Tuendelee na kurasa kwa hili. Kutokana na changamoto kubwa ya ufinyu wa eneo la kufanyia ibada inayowakabili waumini wa dini ya Kiislamu wilayani Kisarawe mkoani Pwani, mkuu wa wilaya hiyo Mheshimiwa Jokate Mwegelo amewahakikishia waumini wa dini hiyo kuwa yuko tayari kushirikiana na waumini hao pamoja na wadau wengine kwa ajili ya kufanikisha ujenzi wa msikiti mkubwa wa kisasa wa wilaya wenye ghorofa mbili. Akizungumza wakati wa kutembelea ujenzi wa msikiti huo ulio katika hatua za awali, Mheshimiwa Jokate ambaye pia amepewa nafasi ya ulezi amesema suala la kutoa ni la kila muumini, hivyo kwa nafasi aliyopewa ni wazi kuwa inakwenda kuwa chachu ya kuongeza kasi ya ujenzi wa ghorofa mbili ambao kiu yake kubwa ni kuona unakamilika katika kipindi cha mwaka mmoja.
Nyinyi wote ni mashahidi, sisi binadamu siku zetu zimehesabiwa. Siku zetu zimehesabiwa. Na siku zote ambazo tumejaliwa na Mwenyezi Mungu katupa pumzi ya kuwa hapa duniani, lazima tutende yale matendo yanayompendeza yeye. Na katika yale matendo yanayompendeza yeye ni pamoja na kufanya ibada ya kutoa sadaka, ya kutengeneza maeneo yanayohamasisha watu kufanya ibada na shughuli za dini. Nina furaha sana. Nina furaha sana, sikutarajia iko siku nitaombwa na mimi niwe mlezi wa ujenzi wa msikiti. Nyie mmevunja rekodi kwenye maisha yangu. Hii ndio mara ya kwanza.
Ikiwa Allah amemkadiria kadari fulani mkute Jokate sio mzuri, Mwenyezi Mungu tunasema la nasaruka rada alqadai bali lutufu fi. Mungu tuepushie kadari hiyo isimpate huyo ikiwa ya shari. Na ikiwa maradhi ya aini au hasadi, mtu akamtazama kwa jicho la aini, maumbile yake na jinsia yake na kazi zake zibadilike, Mwenyezi Mungu amchunge nazo.